Kiapo chetu kinatutaka tuwe wa kweli, na tutasema ukweli daima. Baadhi ya mikoa ikiwemo Dodoma na wilaya zake zote, Manyara, Singida na baadhi ya mikoa hapa nchini inakabiliwa na tatizo kubwa la chakula. Baadhi ya wenyeviti wa kamati za ulinzi na usalama kwenye wilaya na mikoa inawezekana hawatoi taarifa sahihi kwa woga, kutokana na pengine kutoelewa vizuri kauli ya Mheshimiwa Rais. Je, serikali iko tayari sasa pengine kuunda tume au kamati maalum ifanye utafiti, ije na data zinazoonyesha upungufu gani wa chakula katika maeneo haya, ili wananchi hao wapelekewe chakula lao cha bei nafuu, kwa sababu hali si shwari?
Upungufu wa chakula upo kwa baadhi ya wilaya na maeneo kadhaa, na hii ulitokana na tatizo la hali ya hewa, kwamba yako maeneo mwa msimu uliopita hatukupata mvua za kutosha. Jambo hili linapotokea kule kwenye ngazi hiyo, tunao viongozi na tumeweka utaratibu kama serikali wa viongozi walio kwenye maeneo hayo kuratibu shughuli zote ikiwemo na haya ya unaotokea na kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa na kusababisha kuwa na upungufu wa chakula. Sisi serikali tunacho chombo kinachonunua chakula, vyakula na vinahifadhiwa NFRA. Na NFRA inaponunua pale ni kwa ajili ya maeneo ambayo hayana chakula kuyapelekea na kuweza kurudisha zile fedha ili ziendelee kununua, ile benki ile bado iwepo, iendelee kuwepo. Kwa hiyo tunachosubiri sasa ni viongozi wa maeneo hayo wakiwemo wakuu wa wilaya kuandika wao wenyewe kuonyesha kwamba eneo lao lina upungufu wa chakula na mahitaji ni kiasi fulani, ili sasa Wizara ya Kilimo inapoandikiwa taarifa hiyo itaratibu vizuri utaratibu wa namna ya kuona namna kuwafikishia chakula, lakini kwa kwenda kuwauzia ili tupate fedha tena kununua chakula kingine ili benki yetu ya chakula iendelee kuwepo.